Kutokuwa na bodi za wakurugenzi au kuwa na bodi za wakurugenzi zenye mapungufu kumepelekea kuwa na mapungufu makubwa katika uendeshaji wa taasisi zetu. Na nichelee kusema kwamba ilitolewa taarifa hapa kutoka kwa Mheshimiwa Mtaturu akitolea mfano wa klabu ya Simba na ubora wa bodi yake ya wakurugenzi, na akazungumzia namna ambavyo timu fulani maarufu ambayo jana ilicheza katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, namna ambavyo imeshindwa kukopu na mazingira ya utawala bora ambayo yanafanikishwa katika klabu ya Simba, ambayo tangu wameunda bodi ya wakurugenzi imara miaka 5 iliyopita wamekuwa wakifanya vizuri kwa kucheza hatua za makundi katika mashindano ya vilabu barani Afrika na kuweza kuiwakilisha nchi yetu katika hatua mbalimbali ikiwemo kufika hatua ya robo finali.
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa.
Kwa hiyo niseme
Ngoja kwanza kuna taarifa. Nafikiri mheshimiwa alikuwa anataka kuelezea pia na kwamba bodi hiyo inasaidiaje kwenye timu za ndani au ni nje tu. Taarifa wapi?
Taarifa mwenyekiti, mchangiaji anayechangia.
Taarifa Mheshimiwa Getere.
Mheshimiwa mwenyekiti, mchangiaji anayechangia taarifa hiyo haimo kwenye taarifa za kamati. Mimi naomba aifute.
Mheshimiwa Ndulane, unapokea taarifa?
Sipokei hii taarifa kwa sababu hii mifano tunayoitoa ni mifano muhimu. Wenyewe mmeona jana.
Taarifa mwenyekiti.
Mmeona jana hali ilivyokuwa.
Taarifa.
Mheshimiwa Msukuma, taarifa.
Mheshimiwa mwenyekiti, anazungumza mchangiaji, ni vitu vinagusa watu rohoni, na yaliyotokea jana ni mambo ya kawaida. Sasa huwa yanatokea bahati mbaya, hata yeye mwenyewe alishamtokea. Sasa ningeomba hiyo haja iache.
Mheshimiwa Ndulane, unapokea taarifa ya Mheshimiwa Msukuma?
Asante, Naipokea kwa lengo la kuweka msisitizo kwenye jambo hili.
Ukizingatia kutokea huko nyuma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawaombea ndugu zetu katika mechi ya marudiano kwa sababu hatuna nafasi nyingine ya kuwasaidia, ni kupitia mazungumzo kama haya. Ndio maana tumeamua kusema kwa wana nafasi ya kujirekebisha kwenye mechi ya marudiano. Na tulisema tangu kwenye kikao cha bajeti wakati tunachangia Wizara ya Michezo kwamba jamani, hakuna dhambi kwenda kusikiliza ushauri kutoka kwa watani. Na hapa kwenye bunge hili tunaye mmoja wa bodi ya wakurugenzi ya Simba.
Taarifa mheshimiwa. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa wapi?
Hapa
Mheshimiwa Rama, he?
Mheshimiwa mwenyekiti, tungemwomba mchangiaji ajielekeze kwenye hoja zilizoko mezani. Simba na Yanga hapa sio hoja ya leo ya kujadili. Kwa hiyo ajielekeze kwenye hoja za kamati zilizosomwa za PAC na PAC. Tuendelee mbele mheshimiwa, nchi inataka kusikiliza mawazo yake, sio habari za Simba na Yanga.
Asante, asante. Mheshimiwa Ndulane, unapokea taarifa?
Asante mheshimiwa, sipokei taarifa lakini niseme niishie hapo. Nawatakia kila la heri.